Now, Kayole demolitions enter day two today, with many families now forced to spend the night in the cold after being evicted. We now join our reporter Mark Namaswa, who is in Kayole for an update. Mark Namaswa, we saw what happened yesterday, especially around the Nyama Villa area in Kayole. Families rendered homeless due to that 20-acre piece of land that actually got accreditation in terms of the demolition. Kindly bring us up to speed if the demolitions are still going on and what we expect today.
Jesse, unfortunately, as we moved into the area, we saw confrontations between residents and security apparatus. At some point, we witnessed police brutally beating up one member of the public, but they only changed tune at the sight of our cameras. But as it is now, the demolitions are still going on. We've spoken to some owners of the buildings. They tell us that they have only been allowed to pull out, let's say, doors and windows and other metal from their structures. And right now, what is going on is still, demolition is still going on. I'm joined by one owner of a building here, Mr. Jackson Wachira. Kindly tell us, how have things been since yesterday?
Kulikuwa tu na ile demolition na ni ambaye sisi hatukuwa tukijua ile kitu inaendelea, kwa sababu tuliamka asubuhi na tukapata kuko na security huku nje na askari wana nini na matingatinga imejaa huku. Sasa wakati tuliamka tukaambiwa kunataka kubomolewa, tukauliza ni kwa sababu gani? Tukaambiwa kulikuwa na notice ambaye sisi hatujui, kwa sababu mimi mwenye kununua ninunua nikiwa third party na sikuwa nikijua kuna kesi yote ilikuwa inaendelea, na nikakuja nikajenga, kwa sababu sasa mkinunua plot ni kujenga tu najenga. Sasa mwishowe, sasa jana ndio tulikuwa tunasikia ati kulikuwa na kesi sisi ambaye hatujui, ati iko mtu alinunua hii shamba hatujui alinunua kwa nani, lakini ile kitu najua hii shamba ilikuwa imepeanwa na Moi, Rais Moi mstaafu ndiye alikuwa amepewa wale watu walikuwa delegate wa KANU, na wakati alipewa wale delegate wa KANU, sasa naye sisi tukakuja tukanunua kwao. Sasa sisi tukinunua tukusikia iko kesi ilikuwa katika hii shamba. Sasa hata hiyo kesi wanasema ati ilikuwa kuko na notice watu walikuwa wamepewa, mimi sikuiona mimi kama mwenye plot hapa.
Hebu tueleze uko na jengo size gani, ilikucost how much kuijenga na kumeendaje? Tulikuwa tunaambiwa kwamba probably landlords walikuwa wamejua, lakini wakaamua kukanyagia story.
Mimi kwangu niseme sikuwa najua, sababu mimi ni mwanabiashara mdogo mdogo, na pesa yangu nanuanga na najenga kidogo kidogo, lakini nilikuwa nimebarikiwa na Mungu. Sasa hii unaona niko fifth floor na ni pesa mingi nimetumia, kwa sababu hiyo nyumba haikuwa imemalizika kabisa. Already sikuwa nimefanya finish, nilikuwa nimefanya plaster, lakini sasa mambo ya stima sikuwa nimeweka. Nilikuwa nimeweka mlango, sasa sikuwa exactly hesabu niko naye, lakini more than 20,000, 20 million.
Halafu ubomozi unaendelea saa hizi, ni kwa gharama ya nani? Ni kina nani wanafanya hivyo? Kwa sababu umeniambia kwamba unajaribu kutoa milango na vyuma, lakini haujapata nafasi mzuri.
Ile kitu iko, hata mwenye kuleta hiyo tingatinga hatujui ni nani, mwenye kubomoa hatujui nani anasimamia. Sisi tunaona tu tingatinga iko hapa na inaendelea tu na kufanya kazi. Kwa hivyo sisi wenye ploti hakuna mtu anaweza kuambia ati mwenye huyu ndio amesimamia hii ubomozi. Kwa hivyo sisi hatujui.
Kumejaa vijana hapa. Tuliambiwa jana kuna vijana pia walikuwa wamejaa hapa. Mtu anashtukia tu watu wanabeba vitu zake, wanamwambia wanamsaidia, alafu vitu vinapotea.
In fact jana kulikuja vijana more than 2000 walikuwa na hii koti ya kama hii inafaliwa na Sonko team. Walikuwa wamekuja asubuhi mbele, walikuja na askari na wakaanza kuingia kwa ploti wakitoa watu, lakini ile kazi walikuwa wakifanya, wakiingia wakipata ile kitu kwa nyumba wanachukua na hujui ni nani. Hata kama uko na pesa kwa nyumba walikuwa wanabeba, lakini mwishowe askari walikuja wakawafukuza wakaenda, wakabaki askari peke yao.
Haya, kwa wale wenye wako na tenants, kuna wengine walikuwa wameenda nyumbani festivities za Christmas.
Wengi hata hizi manyumba unaona ni kuna watu wengi sana wajatoa vitu zao, sababu watu wengi walikuwa wamesafiri, sababu wako wanajua ile sehemu wako iko safe, so ni wengi hajatoa vitu zao. Hata wengine pengine wanasikia tu wakiwa kwa simu ati kuna kitu inaendelea na ajui. Kwa hivyo hata wengine mali yao imeharibika kwa manyumba, ni wengi, si mmoja, ni wengi mali yao imeharibika kwa nyumba, sababu unajua hii ni wakati wa likizo, watu wengi wameenda manyumbani, wale wanapatiwa off ya Disemba wako manyumbani. Kwa hivyo ile hasara tumeenda, mimi sijui tufanye nini, lakini Mungu yuko, kwa sababu huyo ndio tu anaweza tusaidia. Tumeona sisi wanyonge hatuna msaidizi isipokuwa Mungu.
Nimekuwa nikiuliza swali kuhusu mkono wa serikali. Kumekuwa na serikali, usaidizi wowote kutoka kwa serikali? Kwa sababu jana niliona women representative alikuwa hapa na pia mbunge wa Embakasi East, lakini apart from that sijaona. Kumekuwa na any assistance?
Hebu tuseme ule mtu aliingia hapa jana ni mbunge wa Embakasi Central. Na wakati alikuja, hata yeye mwisho alitolewa hapa na askari na kupigwa. Hata nadhani aliwekwa ndani. Pia Passaris aliingia, akaingia akaongea kidogo kidogo, akasema anaenda kuleta court order, hakuleta. Kwa hivyo sasa sisi hatujui tu sisi ni wanani, kwa sababu hakuna mtu mwingine tumeona hapa. Tuko na governor wa Nairobi hatujamuona, hata tuko na president tulimchagua, tuliamka mapema tukachagua president, hatujaona kitu yote amesema kuhusu sisi. Kwa hivyo sisi hatuna mwenyewe.
Poleni sana.
Mungu ni mwema.
Now, Jesse, that's one of the owners of buildings that have been torn down, and he's watching helplessly as his structure that he put up with more than 20 million shillings, according to his estimates, come down in shambles. And what is going on here is that groups of youth are milling around here and also curious onlookers wondering where to head next, because as it is now, Nyamavila area, an area of around 20 acres of land in Nairobi, that tells you about the volume of households that have been affected. Now, it tells you that the devastation on the people and where they'll be heading to as the Christmas festivities head to is a situation in which only God knows where they will live and what will happen. Back to you.
All right, many thanks, Mark Namaswa. It's totally devastating mood right there at Nyamavila area.